Wakati lelo ufika, tuinuke muwayangu, tukalake sadaka, tukamwine Mulungu. Yeye ndiyo yatwinile, tusipise muwayangu, tukalape kwa kumoyo imulungu. Kopokela, hata kama pido, hata kama pido, hata kama pido, tukamwine Mulungu. Kopokela, hata kama pido, hata kama pido, hata kama pido, tukamwine Mulungu. Kopokela.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, huduma ya sakramenti ya daraja takatifu tangu mwanzo imegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani uaskofu ambao ni utimilifu wa sakramenti ya daraja, upadre na ushemasi. Mashemasi hushiriki kwa namna pekee utume na neema ya Kristo Yesu. Sakramenti ya daraja takatifu huwapa chapa ya kudumu na hivyo kufananishwa na Kristo Yesu aliyejifanya shemasi, yaani mtumishi wa wote. Mashemasi ni wasaidizi wakuu wa maaskofu na mapadri katika maadhimisho ya mafumbo ya Mungu na kwa namna pekee fumbo la Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa Kanisa. Mashemasi ni wahudumu wa neno la Mungu kwa kutangaza na kuhubiri Injili, kwa kusimamia na kubariki ndoa, kwa kuongoza mazishi na hasa zaidi kwa kujitoa kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia Injili ya huduma ya upendo kwa niaba ya Kanisa. Mashemasi wapya wanakumbushwa kwamba kama ilivyokuwa kwa kanisa la mwanzo, wameandaliwa vyema kiutu, kiakili, kiroho na kichungaji ili waweze kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia neno la Mungu katika maisha ya watu wanaowazunguka. Mashemasi watambue vyema kwamba wao ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya upendo inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili yanayotekelezwa na Mama Kanisa kwa ajili ya huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hivi karibuni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza tangu aweke wakfu kama askofu, ametoa daraja takatifu ya ushemasi kwa majandokasisi 19 kutoka katika mashirika matano yanayosomesha wanafunzi wao kwenye chuo kikuu kishiriki cha Yordani, Jimbo Katoliki la Morogoro. Amewataka kwa namna pekee mashemasi wapya kutangaza na kuhubiri Injili kwa njia ya ushuhuda wa maisha yenye mvuto na mashiko na wala si kwa nguvu ya hoja. Watambue kwamba wanapaswa kuwashirikisha wengine habari njema ya wokovu ili hatimaye hata wao waweze kuokoka. Askofu Msimbe amesema maktaba zimejaa vitabu vingi vya falsafa na taalimungu. Kumbe si maandishi tu yanayoweza kumwongoa mtu, bali ushuhuda wa wema, matendo adili na manyoofu. Askofu Msimbe amewashukuru na kuwapongeza wakuu wa mashirika na walezi mbalimbali waliochangia hadi mashemasi wapya kufikia hatua hii. Amewataka mashemasi wawe ni watu wa sala, waendelee kuboresha maisha yao kwa tafakari makini ya neno la Mungu, sakramenti za kanisa pamoja na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Mashemasi wapya wamemshukuru Askofu Msimbe na kumwahidi kwamba watajitahidi kumfahamu Mwenyezi Mungu si kwa hoja bali kwa imani timilifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa niaba ya Angela Kibwana kutoka Morogoro, nimetia nia ya kutembelea matombo msalabani. Kutoka studio ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Ebulola ikipato Mungu chopinga